Hello ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV, mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Asei. E bwana, leo tumekuja hapa maeneo fulani vya amazing, tumekuja kukutana na very famous girl, very famous, famous more than ever, ambaye ana content mbalimbali ambazo anazifanya huko mtandao wa TikTok. Ana nini cha kutuambia na nini hasa tunaweza kujifunza kutoka kwake? Stay tuned. Mambo dada?
Poa, mzima.
Mzima, nashukuru kukufahamu, kukuona yani na kukuona siku ya leo.
Nashukuru pia, nimefurahi kunitembelea. Ni jambo kubwa sana, jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ma TikToker wako wengi sana sasa hivi mpaka mkamuona Angel Kidoti ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ya, ni kweli. Kwanza dada Angel, nashukuru kwa kuwa umeshaanza kujitambulisha mapema. Leo bwana, njia yangu yote kule nilikotoka kote mpaka kuja hapa kwako ni kuhitaji kujua mambo mawili matatu kutoka kwako. Sijui uko tayari?
Nipo tayari, karibu.
Asante sana. Leo ningependa kufahamu kwamba kwanza TikTok unajihusisha na nini, ili wapenzi watazamaji ambao hawafahamu Angel Kidoti ni nani waweze kufahamu siku ya leo.
TikTok ni sehemu ambayo najishughulisha na content. Hilo neno la Kiingereza kidogo content. Yani natengeneza vipande ambavyo vinashauri watu, vinawatoa watu kwenye ma stress na kuwaleta kuwa happy. Vitu kama hivyo ndo shughuli yangu kubwa mi TikTok.
We kitengo chako ni kipi hasa? Ndo kama hiyo kushauri watu na nini?
Ya, kuna wale makomedian ili mtu acheke, kuna wale nini, mimi nipo tu nimebase sana kwenye yani ushauri tu. Yani hivyo mtu umeachika huko, ukipita kwenye peji yangu unajikuta unacheka, unatoka kwenye ile mudi, inakushauri ukiachika ufanye nini, mtu upendwi huko, mtu una wazazi huko, mtu hujui umlilie nani, unagumu unapitia, kwamba Mungu yupo, vitu kama hivyo.
Ni nani aliyeweza kukushika mkono au kukushauri bwana Angel fanya moja mbili tatu, ingia TikTok fanya moja mbili tatu?
Kunishauri kwamba ingia TikTok naweza nikasema hayupo, ila ni mimi tu mwenyewe, ni kitu ambacho ninahisi nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilianza muda sana, tangia 2017 nimeanza kujihusisha na TikTok, lakini hapo mwanzo nilikuwa sijabase kwenye content. Nilikuwa tu ile wimbo umetoka nifanye challenge, niige maneno ya watu, lakini baadaye nikawa mwenyewe tu nikishika simu yangu najirekodi maneno mawili matatu na posti, nakuta wale watu, kuna watu wameiga yale maneno yangu. Nikikaa tena nikijirekodi tena nikiposti, nakuta watu wameiga watu 20, kumbe hichi kitu naweza, nikawa nacho serious. Kwa hiyo ndo nilivyoanza.
Kuna role model kule TikTok ambaye anaweza akakuinfluence, yeye anachokifanya unasema da, natamani mimi nifike kama huyu, yani niwe kama huyu. Kuna yeyote ambaye anakuingia kwenye moyo, yani anakuinfluence, yani ni role model ninaweza nikasema?
Yani kwa hao ma TikTok wa kike au yoyote ambaye anafanya kama mimi natamani kuwa kama yeye, si ndio?
Whatever, yeyote tu Ya, unatamani kuwa kama yeye, yani hata kama ni stage aliyofikia yeye, ili uweze kufika na wewe.
Na watu nawafuatilia, lakini kutamani kuwa kama wao hayupo, kwa sababu sisi binadamu bwana, kila mtu ana kitu chake. Naelewa. Afu mimi najitamani mimi, yani ni mimi unajua najitamani afu najipenda najikubali yani hapa hivyo. Ehe. Kwa hiyo yule mwingine namuangalia tu kama ni sehemu yani ya kutazama, lakini sio kwamba natamani kuwa kama yeye kwenye TikTok. Amna. Ila wapo watu wanaonichekesha, yani nikiingia lazima nimsearch na cheka. Hapo ukiniuliza swali hilo naweza nikakujibia ni nani, lakini role model wangu bado.
Kuna zile negative comments ambazo unazipata TikTok. Kuna moja nilisikia inasema sijui sura sijui nini nini. Ningependa kujua ile ilikuathiri vipi?
I say, yani nikwambie kitu. Katika vitu ambavyo mwanzo nilikuwa naumia nikikutana na hiyo comment. Comment ya mimi na sura mbaya, mimi ni mbaya, yani ni watu wengi, sio mmoja anayecomment, yani ni watu wengi sana wanaosema hivyo. Unaelewa? Mpaka nishawahi mfuata mama nikamuuliza, hivi mama, mimi mbona napewa hizi comment? Umeona? Mama akasema hamna mwanangu, mbona wewe mzuri sana?
Yaani wewe ni mzuri, afu nikwambie kitu, unajua wazazi, akanijaza pale. Afu wewe ni mrembo, sema tu basi. Kweli akasema yani wewe mtu akikwambia wewe ni mbaya, mwanangu nenda hospitalini kaangalie mochwari watu waliokufa wale. Ni wazuri kukuzidi wewe kama wanavyosema, lakini wamfanyaje, wamekufa. Wewe upo leo una hema, afu mtu anakuambia mbaya unalia. Wewe mshukuru Mungu hapo ulipo. Kila mtu anakuwa ana, yani Mungu vile alivyomuumba na staili yake, ili tupeane heshima, mweupe amheshimu mweusi, mweusi amheshimu mweupe, na wote tungekuwa tuna rangi moja, wote tungekuwa wanene, wote wafupi, nani angemheshimu mwenzie? Kwa hiyo mama alinipa ule ushauri, uliniingia toka hapo sijaiumia. Ila ni watu wengi sana, na huwa zingine najibu. Kujibu ile, unajua unaweza ukajibu kwa kupitia video. Ukiona kuna hiyo comment nimejibu ile uniambia vibaya imeniuma. Ila nyingi huwaga sizijibu. Yaani saizi huwa najibu lakini sio kama mwanzo. Zamani nilikuwa najibu naweza nikatukana pale sijui nini na nini, lakini nikajikuta hakuna kitu nachoweza kukifanya. Ndio nishaumbwa, nafanyaje sasa? Kwa hiyo saizi mtu akinijibu akiniambia wewe mbaya, naambia ndo Mungu ametaka niumbe wewe sasa kama unaweza. Umeona? Mtu ananiambia mimi mbaya afu bado ana kizazi, yani anazalisha au anazaa. Afu ananiambia mimi mbaya. Anategemea leo kesho atamzaa nani? Kwa hiyo mimi saizi hainiumizi. Kwa hiyo naona tu mti mzuri lazima upigwe mawe.
Kwa kweli mti mzuri lazima upigwe mawe. Wapenzi watazamaji, ndio mshaambiwa. Mnaowaona wenzenu wabaya, mwenzenu ni beautiful Onyinye, si
Sana sana sana.
Vijana Power.
Kwanza ningependa nikuulize, TikTok kwako wewe ina faida gani?
TikTok saizi imenipa faida kubwa sana. Mimi nje na TikTok mimi ni msanii mwigizaji na filamu zangu na production yangu ambayo nafanya kazi naweka YouTube, umeelewa? Hapo kabla sijakuwa na TikTok nilikuwa napata tabu sana kupata viewers YouTube, umeelewa? Lakini saizi kupitia TikTok na mashabiki wanatoka TikTok wanaenda wapi? YouTube. Kwa hiyo ni faida mojawapo. Alafu huu uigizaji wangu nimeanza kuigiza kabla ya kuwa TikTok, lakini nimefahamika chap chap kupitia TikTok na sio wapi? YouTube. Kwa hiyo ina faida kubwa sana. Hata hao wanaonichamba hivyo wamenifahamu kupitia TikTok. Umeelewa dadangu? Kwa hiyo mimi nawapenda sana mashabiki zangu wa TikTok, wanatoka TikTok wanaingia YouTube. Na nisipopandisha kazi kama saizi na muda sijaweka YouTube. Dada vipi, mbona mpya hamna, mbona weki mpya kutoka TikTok? Umeona? Kwa hiyo ina faida kubwa sana kwangu.
Pia ningependa kufahamu, licha ya kupata faida zote kutoka TikTok, kwako wewe una malengo gani haswa kupitia TikTok au tuseme in general social media? Ni malengo gani hasa ambao unatarajia kuyafanya kuvuka ile stage uliopo sasa hivi kwenda stage nyingine?
Malengo ni mengi, malengo ni mengi kwa sababu yani malengo yangu ni kufanya kazi nzuri, kufanya kazi bora, kufanya vitu vyenye viwango ili niweze nikafanyaje, nikamove hapa nilipo. Na hivyo vitu vyote vinahitaji nini? Vinahitaji pesa, naweza nikasema. Hata jana nilikuwa live na watu wangu wa TikTok na content tunaita, na jambo langu nikawa na wanasema, dada mbona utuwekee kitu cha kuamsha amsha? Nikamwambia jamani, kitu chenye nimekiplani sasa hizi ni bomu kubwa linahitaji nini? Hela. Alafu mimi sina hela, nataka hebu nichangieni hapo. Watu wanaomba nitajie namba nikutumie chochote. Nikataja namba, wakaisha tu kunipigia simu, tunakupenda sijui nini. Yani watu wa TikTok nyeva. Msifanyage hivyo. Umeona? Ndio hivyo, kwa mimi na malengo mengi sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hapo baadaye ukuweza kuwaambia hata kwa video, kwa sababu wengi wana like sana video zako na wana view sana, ukuweza kuwachamba labda kuwaambia mnanitumia tu message na kupenda na kupiga simu?
Yaani hilo umenipa wazo, nitalifanyia kazi. Sikuweza kufanya hivyo, ila hilo umenipa wazo kwa sababu alinisumbua. Tunaomba namba bwana. Kidogo tuna shida ya shilingi ngapi? Tunakutumia yani kwa sababu sisi ni mafansi yako. Watu wamejaa hapo live, mtu anajua yani huyu anatuma. Taja namba, nikanataja. Nilivyotoka hapo. Dada nakupendaga sana. Mimi na shida na ile hela, nikashuti contact Kariakoo pale. Umeona? Kimya. Kwa hiyo hilo ndali kazi. Ndawachamba.
Wewe unafikiri kwamba walipenda kufanya hivyo au ni kitu gani hasa unafikiri kinawafanya wao washinde kuchangia na kuishia kukupigia simu kukuambia nakupenda?
Amna, yani kuna wengine wanakuwa wanapenda tu wawe na namba yangu, umeona? Kwa hiyo wanavyoona hii chance ya kwamba na shida na kitu fulani, wanaona hapa hapa nipate nini? Kwa sababu unajua nini, nikwambie kitu sister, mimi video zangu zinaelimisha watu wengi sana. Umeona? Nikurudishe kwenye mada.
Utacheka mwenyewe. Video zangu zinaelimisha watu wengi sana. Kuna watu wapo yani TikTok kwa ajili ya kunifuatilia mimi, yani naposti nini. Umeona? Yani mimi ni kama mtu wao ambao nawatoa kwenye stress, kwenye mawazo au naongopa. Umeona? Kwa hiyo yani wasiponiona kuna watu na haki ya Mungu kuna watu wanani DM. Sister, mbona upandishi kitu? Yani ndo nashtuka. Yani ni kama nipo labda busy na filamu kuna hii sijapandisha kitu TikTok. Lazima nianze kuumiza kitu hapa saizi hapa. Kuna mtu mwingine anaweza nikamuuliza, kwani wewe unapitia nini saizi? Dada mimi nimeachika au kuachika siwafuatiliagi sana. Na diligi na wale unakuta mimi nimepitia gumu hili na hili na nafanya kitu. Unaona? Kwa hiyo na hivyo. Yeah.
Ukiachana na mambo ya mtandaoni, kwako wewe unajihusisha na sanaa, si ndio? Sasa hiyo sanaa unaojihusisha nao ni unaigiza tu na pamoja na hizi content za TikTok au kuna kingine unachokifanya, pengine labda kuimba au kudansa au kufanyaje?
Vijana Power.
Mimi sijui kuimba, sijui kucheza. Mimi ni kuigiza na hizo content. Nikikwambia niimbe hapa dada, kamera inaweza ikacollapse, inaweza yani ikateseka ile au mic ikapata shida. Yani mimi kuimba jamani, hamna.
Ni pia sasa twende kwenye swali la mwisho. Ningependa pia uwaambie wapenzi watazamaji kitu gani hasa wanapaswa wajifunze kwenye maisha ya sasa hivi, kwa sababu wewe ni kama vile mshauri, mwelimishaji wa TikTok. Ungependa kuwaelimisha nini? Kitu muhimu sana cha kuishi nacho kwenye maisha ni nini?
Kitu cha kwanza kabisa nabidi uwe mtu mwenye upendo. Upendo unabeba vitu vingi sana. Naelewa? Upendo una maana nyingi sana na kila mtu anajua namna yake ya neno upendo. Kwa sababu na hiyo namaanisha watu wengi ambao wananifuatilia sasa wakishawekewa upendo wa kunipenda hawatoniona mimi na sura mbaya, hawatoniona mimi nipo na umbo baya. Yaani ukishakuwa mtu mwenye upendo hauwezi ukaona kasoro ya mtu mwingine yoyote. Umeelewa? Yaani ukishaumbwa mtu mwenye wa design, yani wewe kila unayemuona yani wewe una upendo. Uwezi ukawa unaona kasoro yule dada yule ana pua kubwa yule, wewe ni una roho mbaya, na ndio maana unaona wenzako ana pua kubwa. Unaona yule Kidoti ana mimacho mikubwa kweli na macho makubwa, lakini umejaa na liloli bovu, na ndio maana umeiona hii mimacho yangu. Umenielewa? Kwa hiyo inabidi tuishi ni watu wenye upendo, yani upendo, lakini pia tuwe ni watu ambao tukati tamaa. Kuna watu wanatamani kuwa kama mimi nilivyokuwa Kidoti. Hebu sitamani kuwa Kidoti, jitamani wewe, lakini pia jitengeneze kuwa wewe. Umeona, kuna watu wanatuma message, da Kidoti nafanyaje ili niwe kama wewe? Nataka niwe star kama wewe. Mbona mi bado sio star, afu unaniambia mi star? Kwa hiyo mimi mwenyewe bado sijafikia pale ninapopahitaji, bado naendelea kupambana. Kwa hiyo na wewe yani acha kutamani tu kuwa kama fulani kama fulani, pambana uwe wewe. Pambana ujifikie wewe, usikate tamaa, kuwa mtu mwenye upendo, kuwa mvumilivu. Kama unapenda ustaa, ustaa huwezi kuja mara moja. Unataka ustaa mara moja, nenda Ikulu pale, fanya jambo. Tutakujua tu Tanzania nzima kuna mtu amefanya jambo. Fanya jambo Kariakoo kule, vua nguo, pita uone kama hatujakujua. Kwa hiyo lakini unataka ule ustaa wenye maana na mantiki, kuwa mvumilivu, usikate tamaa, kuwa mtu mwenye upendo, usiwe mtu mwenye ubaguzi, lazima umove. Umeelewa? Hivyo yani.
Bwana ya wapenzi watazamaji, kama mlivyoweza kuona dada yetu hapa akituambia mambo mengi sana na tumejifunza vitu vingi sana ikiwemo mambo ya kuachika, sijui kunini, kujifunza kwenye maisha ni nini, mambo ya muhimu kabisa. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Asei pamoja na dadangu.
Naitwa Angel Kidoti. Usisahau kusubscribe hii nini?
Vijana Power.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.